Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo katika jarida la Umoja wa Mataifa ni kwamba yumkini hali ya mambo bado si shwari huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na vile vile hali ya kusongesha mbele malengo ya maendeleo endelevu inazidi kushika kasi. Kenya yaweka mikakati ya miaka 5. Na leo ni Ijumaa, tunajifunza Kiswahili. Je, wajua maana ya muhanga? Usiende mbali. Habari popote ulipo, na ni HabarizaUN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 28 ya mwezi wa Septemba. Mimi ni Flora Nducha na tunaanza na uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Tuanzie na masuala ya amani huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema linatiwa wasiwasi mkubwa na machafuko yanayoendelea katika eneo la kaskazini mashariki. Hivi karibuni watu 20 wameripotiwa kuuawa. Tupate taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Wasiwasi huo wa UNHCR umeelezwa leo na msemaji wa shirika hilo huko Geneva, Uswisi, Babar Baloch, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelezea hali ilivyo wakati huu ambapo kuna kampeni ya kutokomeza mlipuko wa Ebola katika jimbo hilo. Bwana Baloch amesema mashambulio yanaongezeka katika mji wa Beni ulioko jimbo la Kivu Kaskazini pamoja na jimbo la Ituri, maeneo ambayo yako mpakani mwa DR Congo na Uganda. Amesema mwishoni mwa wiki kundi la ADF NALU lilishambulia Beni na kuua watu zaidi ya 20, wengi wao raia, na kwamba
It is the first time that fighting has reached the city itself.
Hii ni mara ya kwanza mapigano kufika katika mji wa Beni, na katika shambulio lingine katika mji wa Oicha karibu na Beni, kundi lililojihami ambalo linashukiwa kuwa la ADF NALU lilimuua kwa kumpiga risasi mtu mmoja mwenye umri wa miaka 47 na kuteka takriban watoto 8.
Another attack nearby Beni, an armed group presumably another attack nearby Beni, an armed group presumably also ADF NALU, shot dead 47-year-old man, abducted at least 9 children, then looted and burned houses.
Walipora mali na kisha kuzichoma moto nyumba kadhaa.
kwa mantiki hiyo, amesema UNHCR inatoa wito kwa wanaohusika katika mgogoro huo kuheshimu na kulinda maisha ya watu waliopoteza makazi yao katika eneo hilo ambalo tayari linakabiliwa na mlipuko wa Ebola. Kuhusu watu wanaovuka mpaka hadi Uganda wakikimbia ghasia kutoka DR Congo, UNHCR inasema kuwa idadi bado ni ile ile, ambapo kwa wastani kwa siku wakimbizi 200 huingia Uganda na kwa mwezi ni 600. Hata hivyo,
The refugee arrivals represent only a tiny fraction of the much larger
Kuwasili kwa wakimbizi ni sehemu ndogo tu ya mwelekeo wa kila siku wa watu wanaovuka mpaka wa DRC na Uganda kwa sababu zingine kama vile biashara au kutembelea jamaa na marafiki na masuala mengine.
daily movement of people between DRC and Uganda, including traders, family visit, and others.
amesema ili kuepusha kuenea kwa Ebola, UNHCR inachangia juhudi za shirika la afya duniani WHO pamoja na serikali ya Uganda ya kuwapima watu wanaovuka mpaka hadi Uganda na imeweka vituo kadhaa vya kuwapimia kiafya wakimbizi, na hadi sasa hakuna kisa chochote cha Ebola kilichoripotiwa miongoni mwa wakimbizi.
Uhamiaji umeelezwa kuwa si shida, lakini tatizo kubwa ni pale unapogeuka kuhusiana na masuala ya uhalifu na watu kuvunja sheria. Je, kulikoni? Maelezo kamili anayo John Kibego.
Kauli hiyo imetolewa na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi alipozungumza na idhaa ya Kiswahili wakati wa mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York, Marekani, na kujadili mada mbalimbali ikiwemo uhamiaji. Rais Nyusi, ambaye pia ameshukuru serikali ya Kenya kwa kukumbatia raia wa Msumbiji waliokuwa wahamiaji wa miaka mingi nchini humo, amesema Afrika hivi sasa imebadilika na kuwa na mtazamo chanya kuhusu uhamiaji na faida zake.
Kuhamia sio kitu kibaya. Hata ukiangalia nchi tulio, watu wengi wametoka wapi? Ni watu wametoka nchi nyingi. Kwa kwanza wameanza hata kununua watu wenye ujuzi. Tukipata watu kama hii, kama akija mtu kutoka Kongo au anakuja mtu kutoka Ghana, anakuja Mozambiki, ni dokta, ni mwalimu. Sasa kama kaja halali, si lazima kumwacha afanye kazi, asaidie. Kama anajisikia vizuri Mozambiki, ni afadhali akae pale. Kama Mozambiki anajisikia vizuri Zimbabwe, aende kule, hamna matatizo.
Ameongeza kuwa hata nchi yake haijafunga mipaka wala milango kwa wahamiaji.
Watanzania wako wengi sana Mozambiki. Ukienda Nampula, ukienda Pemba, unakuta wana maduka, wana magari, hata kampuni kubwa ya usafiri ya watu ni watu wa Tanzania wanaendeleza kule Mozambiki. Uraia wakihitaji wengine kwanza wanaoa, alafu karibuni sasa nilipoongea na ndugu yangu Uhuru Kenyatta kuhusu ndugu zetu wengi wa Mozambiki wanaishi Kenya, zaidi Mombasa, kawapa, amesema sasa ile ni kabila la 43 walitupa tu mipaka, isipokuwa kitu kikubwa tusisafirishe ujambazi, mambo yaangalie nani ni nani, lakini tusizuie watu. Ni process, itakuwa sio rahisi mara moja tu.
Punde tutakuletea Maoni yako utayasikia kuhusiana na swala la Kiswahili. Je, nini unafahamu kuhusiana na maswala ya neno mhanga? Basi usiende mbali.
We come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the United Nations.
Ni HabarizaUN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, ambako mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kikao cha 73 unaendelea. Na ili kusongesha mbele ajenda ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, yani SDGs, ifikapo mwaka 2030, nchi mbalimbali zimejiwekea mikakati ya kuhakikisha malengo haya yanatimia. Kenya imeweka mkakati wa miaka 5 utakaofikia ukomo mwaka 2022. Na mkakati huu unajikita katika masuala manne. Arnold Kayanda anafafanua zaidi.
Akizungumza na idhaa ya Kiswahili kandoni mwa kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Maeneo ya Kaskazini Kenya, Peter Munya, amesema mambo hayo manne ni:
Lengo la kwanza ni hiyo kuhakikisha kuna uwekezaji mkubwa katika viwanda ndio tuweze kuimarika, pia kuhakikisha afya imeboreshwa, huduma ya afya na inaweza kufikia kila mtu na kwa gharama ambaye si ya juu, kila mtu aweze kupata hiyo huduma, na pia ujenzi wa manyumba ndio kila mtu pia aweze kupata kuweza kuwa na mahali pa kuishi, pia kuhakikisha kuna chakula ya kutosha na ambayo pia si ya gharama ya juu.
Bwana Munya akasema kwa kufanikisha malengo hayo manne, matokeo yake ni.
Hiyo yote inaangazia kuhakikisha tunapigana na umaskini, kazi zinapatikana, kwa sababu ajenda hizo nne zote zimeshikana pamoja, hakuna ile iko nje ya ingine, zote zinalenga kuhakikisha kuna ajira, nafasi za ajira, kuna maendeleo ambayo yanahusisha kila mtu, ile tunaita inclusive, na pia umaskini umepiganwa nao.
Na sasa umewadia wakati wa kujifunza Kiswahili kama ada ya kila Ijumaa. Leo hii tunaelekea huko visiwani Zanzibar nchini Tanzania, katika Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA. Tunakutana naye Bi Mwanahija Ali Juma, anafafanua maana ya neno mhanga.
Leo ningependa kuwafahamisha wasikilizaji wetu kuhusu neno muhanga. Neno muhanga, tukimwita mtu muhanga ni yule ambaye amejitolea kufanya tukio ili kwa kuweza kupata maslahi wengine, au tukisema kuku au mnyama ametolewa muhanga, ina maana huyo mnyama ametolewa kwa makusudi ili mtu aweze kupata faida kutokana na yule mnyama. Kwa maana hiyo, watu wengi wanatumia neno muhanga kwa kuchukulia kuwa kila aliyeathirika ni muhanga, hata kama tukio ni la kimaumbile anaitwa muhanga, na jambo ambalo sio sahihi. Muhanga ni yule ambaye amefanya tukio yeye mwenyewe binafsi kwa kukusudia, lakini yule ambaye amepata na tukio, kwa mfano amezama, ameunguliwa na moto, amegongwa na gari, yule hatutomuita muhanga, yule ni mwathirika wa tukio hilo.
Asante sana Bi Mwanahija Ali Juma kwa ufafanuzi huo. Nami sina budi kuhitimisha HabarizaUN Ijumaa hii ya leo ya tarehe 28 mwezi Septemba kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Usikose kujiunga nasi tena Jumatatu ambapo kutakuwa na habari mbalimbali na kuendelea kwa mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Subscribe kwenye UNNews Kiswahili YouTube channel yetu na tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali. Jina langu ni Flora Nducha, asante kutoka New York.